Taarifa iliyotolewa na UNICEF tarehe 22 Machi mwaka jana 2024 kwenye kilele cha siku ya maji duniani ilionyesha kuwa katika kila watu wanne mtu mmoja anakabiliwa na uhaba wa maji safi na salama. Taarifa hiyo ilieleza pia kuwa asilimia 45 ya wanawake wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara hutembea umbali mrefu kutafuta maji badala ya kujishughulisha na uzalishaji mali, hali inayochangia kuwadidimiza katika lindi la umaskini. Lakini vile vile Benki ya Dunia katika ripoti yake ya mwaka 2021 inakadiria kuwa takriban watu milioni 216 duniani, na kati ya hao watu milioni 86 kutoka Afrika kusini mwa jangwa la Sahara watalazimika kuyahama maeneo yao ya asili itakapofika mwaka 2050 kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na hususan uhaba wa maji. Mheshimiwa Waziri na ndugu washiriki, ni matumaini yangu kuwa kongamano hili ambalo linajumuisha wadau na wanazuoni wakiwemo wahandisi wa maji wa ndani na nje ya nchi pamoja na wataalamu katika sekta nyingine litatumika kikamilifu kubadilishana uzoefu, kujadili taarifa na matokeo ya tafiti mbalimbali na masuala mengine muhimu yanayohusu usalama wa maji ili kunusuru uhai na ustawi wa binadamu na viumbe vingine. Eneo lingine ni kusambaza teknolojia rahisi, endelevu na ya gharama nafuu ya kuvuna maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani sambamba na uchimbaji wa mabwawa na kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua ambayo yanatiririka ili tuyatumie kwa ajili ya umwagiliaji wa mashamba na kukidhi mahitaji ya mifugo yetu. Lakini tatu ni kuhimiza na kukuza kilimo janja, smart agriculture, na hususan kupitia utafiti wa mazao yanayohitaji maji kidogo na yanayostahimili ukame, pamoja na ufugaji endelevu ambao unazingatia uhifadhi wa mazingira. Eneo la nne ni namna bora ya kurejesha uasili wa maeneo yaliyoharibiwa na mmomonyoko wa udongo au ukame wa muda mrefu, yani arid and semi-arid regions. Lakini pia ni muhimu kubuni mifumo, mbinu na hata motisha ya kutunza vyanzo vya maji na ardhi oevu sambamba na kuianisha matumizi ya maji kwa binadamu, mifugo na wanyamapori.
Watumishi hao waendelee kuwa na weledi na wabobezi, wanahitaji kujengea uwezo kupitia kozi mbalimbali za muda mrefu, muda mfupi, warsha na makongamano kama hili la leo. Hivyo chuo cha maji ni tanuru linalopika na kuzalisha watumishi wa kada mbalimbali wanaotumia taifa letu kwa kupitia sekta ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kukuhakikishia kuwa wizara imejizatiti kukiimarisha chuo cha maji katika maeneo yote ya kuzalisha wataalamu wa sekta ya maji, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa kuanzisha kampuni ya ushauri inayoitwa Water Institute Consultants Bureau Limited. Hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa tuna maswali tunajiuliza. Wapo watu ambao wamefanya kazi ndani ya Wizara ya Maji miaka yao yote na maisha yao yote, leo wanaondoka. Vijana hawa ambao wanafanya kazi wanasaidiwa na nani? Institution memory inabaki wapi? Tumekubaliana pamoja, tumeanzisha Consultants Unit. Wabobezi wote, kwa maana wataalamu ambao wameishi katika wizara yetu ya maji, watakuja kuitumikia Consultants Unit.
Ulivyojionea, tumekuonyesha vijana wafanya ubunifu mkubwa na kutengeneza ATM mashine ambazo zinatumika, na tumepokea maagizo yako. Tutaendelea kuhakikisha kwamba zinatumika sehemu za vijijini ili kuwarahisishia wananchi kupata huduma ya maji safi kwa urahisi zaidi. Tumelipokea agizo hilo na tunaenda kulifanyia kazi. Tumepokea pia agizo lako la Jinsi gani bora ya kufanya mfumo Integrated Leakage Management System ambao pia ni uvumbuzi wa wanafunzi wetu pamoja na walimu ili uweze kunufaisha wizara nzima. Mfumo huu umefanyia kazi nzuri sana Zanzibar, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi ameridhika nao na ametuagiza kwamba tukahakikishe kisiwa cha Pemba chote kinakuwa connected pamoja na mikoa miwili iliyobakia ya Unguja. Kwa hiyo kwa namna hiyo hiyo tutaenda na kasi hiyo hiyo kuhakikisha kwamba tunatimiza maagizo yenu. Kwa sasa Dodoma, Tanga, Igunga, Mbeya na Zanzibar wanaenjoy mfumo huu wa ILMS. Tukiweza kufanya vizuri, tutakuwa fedha nyingi zinazopotea kwa kile kinachoitwa non-revenue water. Imekuwa ni sugu na tumekuwa tunapoteza fedha nyingi sana sana kwenye swala la mivujo ya maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa habari ya kongamano la kimataifa la kisayansi la maji tangu kuasisiwa chini ya chuo hiki kwa mara ya kwanza mwaka 2022, chuo cha maji sekta na sekta nzima na conference delegates wamefaidika na kunufaika sana. Baadhi ya mafanikio ambayo chuo na sekta ya maji na wadau mbalimbali wamenufaika nayo ni pamoja na kufungua fursa za mashirikiano kitaifa na kimataifa, kuongeza kutambulika kwa huduma zinazotolewa na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi, kupanua wigo wa uelewa wa upashanaji habari zenye majibu ya changamoto zinazokabili nchi mbalimbali, kupata masoko ya biashara, kujifunza, kuimarishana kitaalamu na kitaaluma, pamoja na kuleta uelewa wa pamoja katika changamoto kubwa zinazoikabili dunia katika muktadha wa maji safi, usafi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi.